Leo si kama vile ya Gor Mahia. Labda ungezungumzia leo kidogo wewe kama captain.
Nafikiria Gor Mahia ni club, halafu ni club ambayo imejiwekeza vizuri. Kabla wanunue mchezaji wanaangalia profile na wanajua kusajili. Alafu pia wamekuwa wakifanya vizuri. Kwa hivyo hiyo pongezi kwao. Alafu national team pia nafikiri tuko na pia wachezaji wengi different, tunapatana pale kwa muda mfupi. Wengine wanatoka Gor Mahia, wengine timu zingine.
Timu zingine.
Kwa
Kwa hivyo ile hamjazoeana tuseme.
hivyo si hata kuzoeana, kwa hivyo ni kujituma tu. Ni kujituma individually. Alafu na story ya motivation pia niliongelelea. Kwa hivyo hiyo individually tukijituma,
Hii story ya motivation unaongelea, Victor, kwa sababu nilikuwa nasikia tetezi kwamba saizi mnalipwa sijui 750 per day kwa Harambee Stars. Unajua sijui nilikuwa coach ilikuwa ni 5000. Mbona pesa yeah, ilikuwa 5000 per day allowance.
Wakati wetu ilikuwa 5000. Na sasa imeshuka hadi
Saizi imerudi 750. So sijaelewa, hili ni swala ambalo nilikuwa nasikia, sijui kama ni kweli, captain, kwa sababu hiyo nafikiri ndio motivation tunazungumzia.
ambao unazungumzia.
Yes. Is it ni kweli pesa imepungua hivyo?
Pesa imepungua ni kweli, so hiyo ndio nilikuwa nasema motivation ikikuwa poa, then maybe wachezaji hiyo ndio labda watakuja waanze kujituma, but hiyo isiwe pia, siwezi sema hiyo pia ikuwe
Hiyo ndio reason.
The reason.
reason, sababu lazima pia tujitume kwanza, tuoneshe tunaweza fanya kitu, ndio hiyo ingine ikuje, ndio pesa hiyo ingine ikuje baadaye.
Ndio hata pesa hata itokee.
Kwa hivyo naamini pia tukitia bidii hiyo individually, tukuwe tunajituma na discipline ikuwe juu, nafikiria tutarudi kwenye tunafaa kuwa.
I think keyword ambayo Victor anazungumzia, bwana Ghostman, ni wachezaji wenyewe wajitume pia kwanza. Ile motivation itatoka wenyewe. Nakumbuka hata wakati ulikuwa kocha, kuna wakati ambapo tulikuwa tunaona mnashinda mechi kama moja mbili hivi, watu wanajitokeza, hata tuchange chapaa tuweze kuwapatia wale wachezaji wa kumotivate, lakini hii maanishi kwamba eti federation pia haifai kuwaangazia wachezaji na kuhakikisha kwamba welfare yao inaendelea vizuri.
Yes.
Ama unaonaje hapo?
Gidi, is two ways, eh? Unajua kuna zile standards pia una set kwa sababu mnaenda kukutana na timu zingine za taifa, lazima ujue pia hizo timu za taifa zinalipwa pesa ngapi. Kuna zile standard, kuna rates za kawaida za kulipa watu. Mimi nilishtuka sana kuambiwa ati hiyo ndio rate sasa hivi. Kuna minimum rate unasema kama tuseme ni $100 per day, hiyo ni karibu 10,000. Sisemi walipwe 10,000, lakini something reasonable. Hata ukitoka camp una feel kwamba umekuwa camp. It's part of motivation.
Nilikutana na one of the federation officials, sijui position yake ni gani, Bwana Amimo.
Amimo namjua sana, yeye yuko in charge of youth.
Oh, in charge of youth.
Yes.
Nilikutana naye kule Ufaransa juzi juzi tu na tukaongea hilo swala na nikasema kwamba nikirejea Kenya nitamwalika hapa Radio Jambo ili aweze kuzungumzia hilo swala la Harambee Stars, sababu ni swala la kitaifa na Wakenya wanafaa kujua vile mambo yanaendelea pale.
Ni kweli.
Okay.